Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Zari ameweza kumtupia dongo Tanasha Donna Oketch baada ya jana kuweza kujikomentisha katika peji yake Instagram, na wengi wameona kama Tanasha amekosea kwa sababu tunaona wengi artist wengi wanapotoa ngoma huaga comment kwamba hebu toa ngoma hiyo afu wewe mwenyewe huyo huyo kwenye akaunti yako ya official. Sasa tunaona Zari ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inaonekana kabisa kama ni dongo analitupa kwa Tanasha Donna Oketch, na aliweza kupiga picha na kuzipakia katika mtandao wake wa Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba hii inaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameonekana kabisa kwamba naye pia ameingia katika mkumbo wa watu wengi ambao wanazungumzia kuhusiana na issue nzima ya kujikomentisha kupitia page yake ya Instagram. Ye Zari mwenyewe aliposti na kuandika yafuatayo. Aliandika, nilijisahau nikawa nimevaa gauni lina mpasuo mrefu balaa. Uzuri nilipofika nikakuta viti vya mbele vimejaa. Bila hivyo sijui ingekuwaje. Maskini pasta. Sina tabia, nitajirekebisha. Sasa pasta ni nani? Pasta ni mchungaji, au sio? Wengi tunafahamu pasta ni mchungaji kama tunavyofahamu wengi in Swahili pasta ni mchungaji. Sasa uwaga wanamtaniaga au kumsema vibaya Tanasha kwamba yeye ni pasta kutokana na anavyotoaga maneno fulani hivi katika ukurasa wake wa Instagram, na inaashiria kabisa kwamba yeye kama anatoa mahubiri fulani hivi. Akaandika sina tabia nitajirekebisha. Sasa hili ni dongo, au sio? Akaandika angevumilia tu, au sio? Yani hii ni kama baada tu ya kuona Tanasha amekosea kujikomentisha kwenye page yake ya Instagram, na akasema ja, maskini maskini pasta. Sasa kusema nilijisahau nikawa nimevaa gauni lina mpasuo mrefu balaa. Yani kujisahau manake Tanasha alisahau kucomment kupitia an official account, au sio? Ambayo sio official, au sio? Na kuweza kucomment pale, au sio? Akasema uzuri nilipofika nikakuta vitu vya mbele vimejaa, bila hivyo sijui ingekuwaje. Kwa ndio hivyo. Mwingine Zari una makusudi wewe muone. Mwingine akaandika ana makusudi sana kabisa. Aya, mwingine sema una mguu mzuri na kashepu kazuri dunia inajua. Aya, mwingine akaandika umeandika Kiswahili fasaha leo hadi raha sana. Pastor angekosea mistari. Mwingine akaandika jamani wewe kabisa, ila Zari ni mzuri sana, image Zari ana watoto watano afu bado ni kisu hatari. Sasa baada ya kuweka hivyo Zari, tunaona bwana watu wakalichukua hilo kama la kwao, au sio? Unajua wengine waga na wenyewe pia wanazungumzia kuhusiana na stori za wasanii, ambapo mmoja aliweza kuweka hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hakusema chochote, alicheka tu, na mmoja akaandika bibi hajawahi kuacha kupiga vijembe, bibi aliyechangamka. Aya, mwingine anasema kwamba dongo la Tanasha bila shaka alivyojisahau akajikomentisha kama shabiki. Mwingine anasema wenye akili ndio wanaelewa kuwa lile dongo ni la mtu, au sio? Mwingine akaandika kwamba Zari kashazoea kuchokoza watizii na hajali huyu mama kutukanwa na wabongo, au sio? Yani waga hajali, yani ana kitu ambacho kwa sababu wabongo waga wanamsemaga vibaya sana Zari kwa sababu kuna wakati anakuwaga anazingua. Mwingine aliandika huku kwetu huingii ndani. Mwingine eti kajisahau kwa nini. Mwingine akaandika kwamba kike ngumu siku hizi watu tuko bize. Mwingine Bitu Kinao jamani ana vioja. Bitu Kinao ni Zari jamani. Haya, mwingine sema muke ya WCB ina tabu, au sio? Mwingine akaandika we jamaa huko chapo ese. Mwingine sasa hivi kahamia kwenye nguo za mikono mirefu. Au sio? Mwingine tunapenda hivyo hivyo wazeeki. Huyu pasta amtegi bali ananidhalilisha, au sio? Kwa hiyo manake hii caption ni ya Tanasha, yani lidongo ni la Tanasha kwa sababu inaonekana kusema kwamba amesahau Kuvaa nguo ya mpasuo na vitu kama hivyo. Wala haikuwa hivyo, bali alikuwa tunajaribu kuweka mambo sawa, na yeye pia apite kwenye upepo huo na ionekane kabisa kwamba naye pia amekosea, au sio? Mwingine kaandika pepo wewe toka hapo tu. Haya, mwingine kaandika Bi Kidude haishiwi jamani. Akaita Bi Kidude kwa sababu ni mkubwa kuliko Diamond. Msema watu wamechanganyikiwa sana na hii life. Mwingine akaandika Zari mchokozi nyie. Mwingine akaandika kwamba Jumapili njema, unajificha nini wakati kila kitu kiko wazi? Hauna mapya, hauna mpya, hata usivae hii ni sawa tu, pambana na hali yako. Manake yapambane na hali yake. Kwa hiyo kitendo cha jana cha Tanasha kujikomentisha inaashiria kabisa kwamba ni alikuwa na, kuna maana alikuwa anaimaanisha. Sikiona ameweza kucomment kitu kama kile, kuna maana alikuwa anaimaanisha, au sio? Na jana aliweza kuweka picha moja, nyingine akaweka mtu katika video yake, lakini tatu ni mtu anasema hey, please dondosha ile ngoma. Sasa Tanasha alisema jamani, Tanasha jamani, drop this video, you letting us down, we are tired of waiting, kwamba tumechoka kusubiri, hem tuachilie ile goma. Sasa watu wakaja kumshambulia wakiona kama amekosea. Mwingine sema kwamba kimeumana, alijua katumia akaunti sio ya akaunti kubwa. Mwingine akasema if being your own cheerleader was a person. Mwingine akaandika kwamba kama ni first of all haingekuwa kwenye comment, ingekuwa kwenye caption kule juu. Secondly, if you are to say somebody else's words then you need to quote, ila ajali kazini, au sio? Ni ajali, kilichotokea ni kama ajali tu kazini, wala watu wasi. Mwingine akaja hapa na kusema kwamba no, she don't need to quote as kasemea mioyo ya watu. Tatizo na sisi people because we want it to me on caption and not to comment. Mwingine akaandika kwamba unajikomentisha. Mwingine sema kwamba umesahau kuswitch account. Kwa wengi wanazungumza na kusema kwamba kakosea kuswitch account, lakini mimi ninavyoona ni kwamba hajakosea kuswitch account, bali aliweka tu kwa makusudi kabisa. Kwa makusudi kabisa, na watu watazungumzia hiyo issue, afu baada ya hapo ataendelea na mambo mengine na kutoa video, na video tayari ishatoka. Mood inafanya fresh sana katika mtandao wa YouTube, na tunajua sasa hivi akaunti yake ya YouTube imerudi Tanasha. Kwa hiyo tunaona viewers wanazidi kumiminika, wanazidi kuporomoka, au sio? Na yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba leo hii ni siku nzuri sana kwake, na pia hata mashabiki zake pia wameonekana kufurahi zaidi. Tunaona ngoma hii ya Mood, au sio, imeonekana vitu ambavyo watu wengi kwa wafahamu ni kwamba ngoma hii tayari ishatoka na tayari inafanya freshi ndani ya masaa 10 ikiwa na viewers 24,000. Ndani ya masaa 10 ina jumla ya viewers 24,000, 24K, ndani ya masaa 10 tu. Tuangalie itakavyokuwa na viewers pia itakuwa imefikia wapi, na siku zinazosonga, je, kwa wiki nzima atafikisha viewers milioni? Drop comment yako, lakini pia usisahau.